Zangu waandishi wa habari, karibuni kwenye mkutano wetu huu ambao ni mkutano mfupi lakini ni mkutano mkubwa ambao tunakwenda kuonesha dira ya Simba Sports Club kwa msimu mpya wa mashindano 2022 2023. Mbele yenu niko na kocha mpya, kocha mtaalamu, kocha wa mpira, kocha wa maana, Kocha Zoran Maki ambaye muda si mrefu uliopita tuliwatambulisha na hatimaye hii leo amewasili nchini Tanzania tayari kwa ajili ya kuja kuanza kazi yake mpya ya kuifanya Simba, ya kuirejesha Simba kwenye ubora na makali yake ambayo kila Mtanzania, kila Mwanaafrika Mashariki na kila Mwafrika anafahamu Simba ilivyokuwa. Kwa hiyo kocha Zoran naye vile vile atazungumzia mipango yake kama kocha pamoja na malengo yake. Lakini kwa ufupi tu ni kwamba kocha Zoran Maki tumeingia naye mkataba wa mwaka mmoja na kuna nafasi ya kuongeza mkataba endapo atafanikiwa kutimiza malengo ambayo tumemwekea. Na malengo yetu kama taasisi yako very clear, naye vile vile ameyakubali. Malengo yetu ni kuhakikisha kwamba anaifanya Simba inapata ubingwa wa mataji mawili ambayo tumeyapoteza, kwa maana ligi kuu ya NBC Tanzania Bara pamoja na kombe la shirikisho la Azam Sports, lakini vile vile kuhakikisha kwamba tunakwenda kutwaa ngao ya hisani Agasti 13. Hayo ni malengo ambayo tumemwekea kwa humu ndani, lakini vile vile kwenye michuano ya kimataifa ambapo msimu huu Simba anakwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, tumemwambia tunataka nusu fainali ya michuano hiyo, naye amesema pasina shaka kama aliweza kufanya kwenye vilabu vingine atafanya hivyo hivyo akiwa na Simba Sports Club. Kwa hiyo akitimiza malengo hayo, uongozi utaangalia namna ya kuextend mkataba wake, lakini so far haya ndio malengo makubwa ambayo tumemwekea, na yeye ameridhia na amekubali kwamba atafanya kazi kwa ajili ya kuifanikisha malengo hayo ndani ya Simba. Lakini taarifa nyingine ni kuhusiana na kambi. Wote tunafahamu muda si mrefu tunaingia kambini kwa ajili ya kujiandaa na pre-season, na timu yetu itasafiri tarehe 14 mwezi huu wa 7, ambapo tunakwenda katika nchi ya Misri kuweka kambi ya takriban wiki 4, na tutakuwa katika mji wa Ismailia, na insha Allah tutarejea hapa Dar es Salaam tarehe 5 ya mwezi wa 8. Hapo tutakuwa tayari tumekamilisha mpango mzima wa pre-season, na katika huko pre-season tunatarajia kuondoka na wachezaji wote wale ambao tumewasajili na wale ambao tulikuwa nao msimu uliopita. Lakini wachezaji ambao wanakwenda kwenye majukumu ya timu ya taifa, wao tutawaacha hapa hapa nyumbani, hatutaondoka nao tarehe 14. Wakishamaliza majukumu ya national team ndio wataungana na sisi huko huko Misri kwa ajili ya kuendelea na kambi. Na tukirejea hapa itakuwa ni Simba Day, na baada hapo itakuwa ni maandalizi ya mchezo wa kwanza wa ufunguzi wa ligi, mechi dhidi ya watani wetu, mechi ya Ngao ya Hisani tarehe 13 ya mwezi wa 8. Kuhusiana na usajili, tumekamilisha usajili wa wachezaji wa ndani kwa maana ya kuwatambulisha. Tayari tumemtambulisha Habib Haji Kiombo, tumemtambulisha Nasor Kapama pamoja na Victor Akpan. Kesho siku ya Jumatano tunashusha mtu mwingine wa kwanza wa pili wa kimataifa ambao utakuwa ni usajili bab kubwa. Muda ni ule ule wa saa 7 kamili mchana. Kwa hiyo ikifika muda huo ni waombe tu ndugu zangu waandishi wa habari, hii sio Afrika, hii itakuwa ni dunia nzima inakwenda kutikisika. Ni usajili wa mchezaji ambaye quality yake haijawahi kucheza hapa Tanzania, ni kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo niwahakikishie tu wana Simba ya kwamba kesho kuna balaa kubwa, na sio wachezaji wale ambao wamefeli sehemu nyingine. Huyu ni mchezaji ambaye ameprove takwimu zake, ubora wake, kesho tunakwenda kumweka hadharani. Kwa hiyo kwa upande wa taasisi, hayo ndio ambayo tulipanga kuwaambia, na kwa sasa nitumie fursa hii Kumkaribisha kocha naye aweze kuzungumza mipango yake, na baada hapo kama kutakuwa kuna maswali basi tutafungua milango hiyo. Coach Zoran, welcome.
Thank you.
Before you are the member of the press. They want to hear from you your plans, your targets, your objective, everything from you. They are ready to hear, and this is your time.
Okay. Good afternoon. My name is Zoran Maki. I come 12 years before, come first time for the Africa, for the Angola, and I been Angola 2 times champion with 1st August and with Kabusspor. After that, I come for the Morocco. I win in Morocco with that. After that, I go for the Sudan for the Hilal. I be first, but not finish the league, but also win the first round. After that, I go for Algeria, also win the champion with Belouizdad. And now I come here for Simba, and you take conclusion why I come here. Simba is the biggest club of the Tanzania. It's challenger for me because also play Champion League, because I have 56 games in the Champion League, have 2 semi-finals, 4 quarter-finals. I don't yet have the final, but maybe in the future. And it's challenger for me to play Champion League one more time, because all clubs, when I spoke, is be playing the Champion League. And also come here to Challenger to work and be 1 year more better than last year for the Simba. The not last, before last, Gomes, the French coach, because he worked in the Sudan, and I beat him.
Sudan.
I know he do the good job here. It's not easy, good job. And always, you know, the big club, if you don't win and come for the semi-final, quarter-final, it's not good season. And sometimes not depend the only the coach, depend also the teams. We training, we do, but who is number one is player. Who decide is player. I don't cross the ball of the first post when all my strikers in the second post. They do the player. And the player, it's too much important for the job of the coach. And we depend of the players. Another one.
The difference between Tanzanian Premier League and the other league which you have passed, especially in terms of competition.
Okay, to be the honest, the Tanzanian league, it's good league, but for my opinion, similarly with the Angola league or the Sudan league, maybe Sudan league the same. But Algerian in Morocco, it's little more better, because not because the better team, because you have 4, 5, 6 teams who fighting always in Algeria, 8 teams fighting in the start of this season for the win the league. In Tanzania, it's like in Angola, 2, 2, 3 maximum surprise the team. And sure, in the last 3-4 years, you see in the last 4 years, Angola's 2 teams come for the two semifinals. This season, Petro come for the semifinals, and 4 years before, 1st August with me come for the semifinals. Simba 2 years before come for the semifinals. That country, the league be better, help the teams, Simba or Youngs, to come more up in the Champion League. I try my best. You're young, but you know, Real Madrid buy the Bale, you know, More expensive transfer in the history of the Wales. And he don't play in the Real. Sometimes, the new player in the one club, maybe buy 5 new players, 3 is be good, is positive work of the club. I know the adept want buy 5 players and 6 be good. It's possible. Impossible, you understand? And also the short time, yes, the short time, but we must do our best. We must do our best, and also the player must do the best. Because it's not normal to good player. I see that two player in the Champions League and in the Conference Cup. But we must see what is the reason why did he score. Maybe he don't have the confidence. You understand? I be the striker. I be striker of the selection, the Yugoslavia. And the striker without confidence, you go up there, I go down.
Na sina shaka ameridhika na majibu yake na maswali yote ambayo mmeuliza. Kama ambavyo tulisema, tunaleta kocha mwenye uzoefu na soka la Afrika. Nadhani mmeusikia uzoefu wake katika nchi mbalimbali ambazo amecheza na mazingira magumu ambayo ameyapitia katika hizo nchi na ameweza kufanikiwa. Amesema amecheza mechi 15 ndani ya wiki mbili, ndani ya miezi miwili. Hiyo ndiyo Afrika, na huku ni vile vile kuna kipindi atacheza mechi 3 ndani ya wiki moja. Kwa hiyo tayari ameshazoea hayo mazingira, kwa hiyo hatutosikia malalamiko yote kutoka kwake kwa sababu anaelewa hali halisi ya Afrika. Na hata issue ya mkataba anasema ingekuwa Europe angepewa miaka 4, lakini Afrika ni kawaida, mwaka mmoja, miezi 6 ni vitu vya kawaida.
And only one more thing I want to say.
Kwa hiyo okay, kocha anataka kuongeza kitu hapo. Welcome.
Okay, thank you. You be too much friendly with me. And I hope in the future also be friendly when we win, when we draw, when we lost, because we are professional in the first things. Okay, thank you.
Haya, asante, na tumkabidhi, tumsimike rasmi, awe mnyama coach. This is yours from now. So you can stand alone. No, only, yeah.
Okay. It's okay? And also this side.
This side, yeah.
Okay.
So jamani, asanteni, tumemaliza, tunashukuru sana. Tarehe 14 safari ya kuelekea Misri inaanza. Kwa wale ambao watakuja airport, tukutane huko. Asanteni sana.